Ni kambi ya matibabu ya bure katika kaunti ya Mombasa. Akizungumza na vyombo vya habari wakati wa kambi hiyo, daktari mkuu wa meno wa ukanda wa Pwani, Kanali Dr. Jethro Wambugu, amesema kambi hiyo imelenga kuleta huduma za matibabu karibu na wakazi wa eneo la Mvita. Kanali Wambugu akieleza kuwa wamekuwa na wataalamu wa matibabu wa kutosha ambao wangelihudumia wakazi bila malipo katika kambi hiyo iliyopangwa.
The camp aims to bring healthcare close to those who most need it, that is the residents of Mombasa County, specifically Mvita Sub-County. We have a variety of ailments that people are complaining of. Those who are coming for general checkups, those who are just coming for screening of various illnesses, those who are sick and on follow-up for particular illnesses have come. We have various specialists, we have consultants in various fields, in medicine, in general surgery, in ENT surgery, in gynecology and obstetrics.
Kanali na Muhammad Katak, afisa wa ulinzi wa Pakistan nchini Kenya, ametoa shukrani kwani kambi hiyo ya matibabu bure imeweza kuwa yenye fanaka, akisema kuwa kambi hiyo ya matibabu imefanikiwa kwa sababu ya ushirikiano kati ya Jeshi la Maji la Kenya na serikali ya kaunti ya Mombasa.
Aspect is very close to our heart. This medical camp would not have been able to be established without the joint support of these teams. I will also like to extend my gratitude to the Overseas Pakistanis Global Foundation for Africa, with whose very dedicated efforts we have been able to pull in a lot of crowd here. And the efforts are to jointly work together for the betterment of the people who are here, and at the same time whatever we can assist, mutually learning from each other, and at the same time working together for the peace, prosperity and well-being of the people here. So my gratitude, and again I would like to thank every one of you who has joined us today here.
Kiongozi katika idara ya huduma za afya kaunti ya Mombasa, Swaba Ahmed Omar, naye ameweka wazi kuwa jeshi la maji la Pakistan limekuwa likiandaa kambi za matibabu katika kaunti ya Mombasa kila baada ya miaka 2 wakati wa safari zao kama ishara ya mapenzi mema ya kutoa msaada wa kibinadamu. Akiongeza kuwa kupitia ushirikiano huu wakazi wa Mombasa wameweza kufaidika na huduma za matibabu walizohitaji.
After every 2 years, the Pakistani Navy, they dock in Mombasa, and they have been able to support us twice in Mvita and at least in another sub-county, Kisauni sub-county in the earlier years. So hii zoezi ni muhimu sana kama unavyoona, the turnout is very high, inaonyesha kuwa demand ya matibabu ni juu kama tulivyoonyesha katika ile flyer zetu kuwa matibabu ya kadhaa itakuwa offered ya dental, ya eye, hata ya obstetrics. So kuonyesha kuwa really through this partnership we are able to support our residents of Mombasa, not only in Mvita but beyond, in offering the kind of services they really need.
To the Pakistan. Jambo.
Immaculate Karimi, Undugu TV.